Watu kwa kama haya, rudini mwende kwenu, mpaka sasa hivi muje nyoti, muje huku Makoba. Ndo tukaondoka hapa sie tukaenda time kama hizi pale tunapika.
Wanajamii wa kijiji cha Kiongwe Kikubwa Bumbwini wameiomba serikali ya mkoa wa Kaskazini Unguja kuwaundia shehia nyingine kijijini hapo ili kuwapunguzia usumbufu wa kuenda masafa marefu kufuata shehia kulingana na ukubwa wa shehia hiyo, hali ambayo wanasema hata uongozi wa shehia unashindwa kuwahudumia vizuri wananchi wake. Wakizungumza kwa masikitiko, wananchi hao wamemwelezea mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud namna ambavyo wanakabiliwa na changamoto hiyo.
Basi kwetu ni kwenda kufanya kwenda kuitwa kwa sheha, lakini mambo mengine tunakuwa sheha hatujui vipi. Na kula tukenda kule tukafika tukamwambia sheha, haya tuambie sije lipi, mbona lilioko tunakuwa hatulijui, hatuna juzi tumeitwa sia ghafla ghafla hapa tumekuja itwa. Tukaondoka hapa mchana time kama hizi tukenda Makoba. Tupofika kule tunaambiwa tukaambiwa tu maneno hata hatujui vipi, wana roho yote wa hapa Ehe, tukaondoka hapa tukenda kule.
Kwenye kupika futari.
Kwa vile tena si hata tulikuwa kule hatuko kule. Jana tumeondoka hapa tumekwenda kule. Tunapofika kule kubwa tunalolijua ndo hilo la kwamba twende tukafanye matuta. Ndo tulolijua sie. Kumbe kule wao washafanya toka juzi washayafanya. Sie hatujui kama kule kunafanyikana majambo. Sie aliyoko hata moja hatujui. Watu wengine pesa zao za tasafu wengine wamepata, wengine hawajapata. Na halafu yake hili la kuwa kama tuje tuchukuliwe tufanye hizi pesa za tasafu, tunaambiwa turushiwe ndani ya simu. Wengine hata vya kuishika simu hatujui.
Haya, nimekusikia mama na nimesikia malalamiko yenu.
Ushaona?
Najua kuwa changamoto mlionayo watu wa Kiongwe ni kwamba hakuna sheha wa Kiongwe.
Ndio. Hilo.
Nyie mnategemea sheha wa Makoba, na Makoba mpaka Kiongwe mbali.
Na sheha yenyewe haji hasa huku kwetu.
Kwa hiyo sheha wa Makoba pia huku Kiongwe haji.
Magufuli.
Mafufuni eh?
Ndio.
Haya.
Haji hasa huku mpaka litokee tatizo ambalo liokuwa kubwa ndo kanakuja. Juzi amewatokea watu wanakwenda ng'ambo ishateremka kule. Ndo kanawaambia watu kwa kama haya, rudini mwende kwenu, mpaka sasa hivi muje nyoti, muje huku Makoba. Ndo tukaondoka hapa sie tukaenda time kama hizi pale tunapika. Kwa hivyo yalotendekana kule yote hatuyajui, kutendekana lipi, kufanyikana lipi, hatolijua. Kwa nini tuwa hapa, roho yote iwapo hapa. Kwa hivyo si bora tukapata sheha wetu kwetu, mambo yetu yatakuwa mazuri.
Kwanza kwa sasa Ramadhani imekwisha, bahati nzuri. Lakini ninachoahidi kwanza, huyo sheha atakuja yeye mwenyewe huku kuja kuwasikiliza huku huku Kiongwe Kikubwa. Atakuja yeye, kwa sababu sisi tulivyoteua masheha, tumeteua masheha wa maeneo yote, na tunataka masheha waende maeneo yote. Lakini la pili, mmeelezea changamoto ya hiyo shughuli ambayo imepangiwa kufanya huko kwenye hilo eneo, kwamba iko mbali kutoka eneo ambalo nyinyi mnaishi. Tutaunda shehia na tutachagua sheha. Tumeelewana vizuri? Tutaunda shehia na tutachagua sheha. Hizi changamoto hizi za kutoka hapa muende Makoba au kwa sheha wa Mafufuni, Mungu akipenda zitaondoka. Inshallah tutajitahidi. Tutajitahidi ili liende vizuri hilo.
Alafu isitoshe time ambazo kanakuwa kanatuita huku ili tumfuatie yeye zinakuwa haziridhishi, zinakuwa saa nyingi, maana kwa mwezi huu.
Naam.
Lakini hizo siku hiyo sheha, kama kwa hizo siku nyingine afadhali inakuwa asubuhi tunakwenda uzuri tunarudi, lakini kwa mwezi huu time anazotuletea taarifa inakuwa time tofauti, haziridhishi kiufupi. Halafu isitoshe time ambazo kanatuita kwa mwezi huu hazipendezi, halafu kanakuja hatuletei taarifa Mapema akaamua tu saa kadha wafike wananchi, kana tuletea taarifa na tunamfuata, lakini tuvyokuwa tukataka sie kwa vile kana tuhitaji, akilipata hili jambo la kuwa twende atuletee habari mapema.
Kulingana na kijiji chetu ukubwa kilivyo, lakini pia kulingana na masafa ya kutoka sheha hadi sheha huyu mwingine. Kwa hivyo hapa akiwepo sheha ni vizuri zaidi, kwa sababu ndo kama wanavyosema wakina mama, asubuhi saa 1 lile jambo lipo, basi ndo inaletwa taarifa wakati ule, kumbe wakanyage kwa miguu, wakati daladala nazo haziruhusu kabisa kutuchukua. Wao wanatuacha hivi hivi, tukiwaomba lifti hawatoi kwa sababu wanasema njia mbaya sijui hivi. Kwa hivyo kidogo na hili nalo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud ameahidi kulifanyia kazi ombi la wananchi hao kwa kulifikisha sehemu husika na kuwapatia mrejesho mara tu baada ya kupatiwa ufumbuzi stahiki.
Eneo la utawala kwa eneo hili la Kiongwe Kikubwa, nimesikia kilio cha wananchi kwamba wanapata tabu ya huduma za kiserikali kutokana na masafa walionayo kutoka Kiongwe Kikubwa hadi kuelekea Mafufuni ambapo wataweza kumkuta sheha wao. Nimejaribu kufanya utafiti wa haraka haraka kwenye eneo hili. Nimegundua kuwa kuna mambo mawili yanatoa sifa za eneo hili au kijiji hichi kuweza kupata shehia ya kwake. Sifa ya kwanza ya kisheria ni geographical isolation au kujitenga kijiografia. Tukiliangalia eneo la Kiongwe Kikubwa limejitenga kidogo na ile Bumbwini ambayo tumeizoea. Lakini sifa ya pili ya eneo hili ni kwamba idadi ya watu waliopo, kuna karibu nyumba 425 kwa taarifa za awali nilizopata, au 427. Tukifanya tathmini ya ile household capacity au uwezo wa kila nyumba, tunataraji kila nyumba itakuwa na watu wastani wa watu 6 kwa sensa ya mwaka 2012. Ingawa kwa upande wetu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, wakati mwingine hilo haliwi hoja sana. Nyumba moja inaweza ikawa na watu 10, nyumba moja inaweza ikawa na watu 8 na kadhalika. Kwa hiyo kwa wastani huo, maana yake ni kwamba tuna wananchi wasiopungua 1300 mpaka 400 wanaoishi Kiongwe Kikubwa. Sasa kwa kigezo cha idadi ya watu, Kiongwe Kikubwa pia tayari inayo sifa. Utaratibu wa upatikanaji wa shehia kwa mujibu wa sheria, haya ni mamlaka ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ibara ya 2A imempa uwezo wa kuigawa nchi katika mikoa, wilaya na maeneo mengine. Kwa hiyo katika maeneo ambayo yamegawiwa, moja ni shehia. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni upi? Mkoa wajibu wetu kwa kushirikiana na wilaya ni kutoa mapendekezo. Lakini mapendekezo haya tunayajengea hoja. Na sisi kimsingi hoja tunazo. Kwa hiyo tutayapeleka serikalini kupitia ofisi ya Rais, tawala za mikoa, ili Mheshimiwa Waziri naye aweze kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Hatimaye maeneo haya yawe gazetted, na baada ya hapo mimi mkuu wa mkoa, baada ya kupata ridhaa ya Mheshimiwa Waziri, nitamteua sheha kwa ajili ya kuongoza shehia hii.